Ambapo Uganda imetangaza kafyu ya majuma matatu katika wilaya mbili kama mojawapo ya mikakati ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya maradhi ya Ebola. Maeneo ya burudani na maabadi yatafungwa wilayani Mubende na Kassanda, huku takwimu za hivi punde zikionyesha kwamba watu 19 wameaga dunia kutokana na chamko hilo la Ebola.
Baada ya kugunduliwa kisa cha kwanza cha Ebola wilayani Mubende, serikali ya Uganda imechukua hatua ya kudhibiti maambukizi kwa kupiga marufuku shughuli zote za kila siku zinazotangamanisha watu na kutagusana wilayani humo, ikiwemo wilaya jirani ya Kassanda. Haya yamejiri baada ya rais wa Uganda Yoweri Museveni kubadili msimamo wake mkali wa hapo awali, ambapo alitangaza kwamba hakuna haja ya kuweka mikakati ya kudhibiti virusi vya Ebola jinsi ilivyoshuhudiwa wakati wa chamko la COVID-19. Mbali na kutekelezwa kwa marufuku hiyo ya majuma matatu ya shughuli za kila siku, hususan katika wilaya hizo mbili, ili kuzuia kutangamana kwa watu nje na ndani ya maeneo yaliyoathirika, serikali ya Uganda pia imetangaza kutekelezwa kwa kafyu kuanzia saa 1 jioni hadi saa 12 asubuhi ya siku inayofuata. Maeneo ya burudani na ya kuabudu yatafungwa huku wananchi wakikomeshwa kutumia magari ya umma ndani na nje ya maeneo yaliyoathirika. Malori ya mizigo, magari ya serikali yaliyo na kibali ndiyo pekee yanayoruhusiwa kuingia ndani na kutoka nje ya maeneo yaliyoathirika, bora madereva wasibebe abiria. Chamko la Ebola limeua watu 19 miongoni mwa visa 58 vilivyonakiliwa. Kifo cha kwanza kuripotiwa ni cha mwanamume mwenye umri wa miaka 24 katika wilaya ya Mubende. Watu 7 wa familia yake pia waliaga dunia. Kwa upande wake, Kenya i macho, huku maafisa wake wa afya wakifanya uchunguzi wa maambukizi ya virusi vya Ebola mipakani ili kubaini endapo vimeingia Kenya au la. John Jacob Kuria, Darubini.